Na nimeweka General Kibochi kama chairman wake. Na sasa ile kazi imebaki ni kuweka equipment ya kutosha. Na tayari nimemwambia mjumbe wenu, nimemtumia list kutoka wizara, wako tayari kuja kuweka equipment kwa hiyo hospitali yenu, kwa sababu tunataka hiyo hospitali iwe level 6, mahali ambapo matibabu yote ambayo yanapatikana katika hospitali ya referral ipatikane hapa katika Mwai Kibaki Referral Hospital. Tumekubaliana Othaya? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina na siasa? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Bas. Na mimi nakubaliana na nyinyi. So wacha kwa sababu ya masaa, na nimefurahi sana kufika hapa kwenu, na mimi watu wa Othaya, mimi nataka niwaeleze, nitakuja hapa tena na tena mpaka ile kazi mliniambia nifanye nitimize, ndio mambo tuweze kusongesha mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya awasalimie.
Othaya oye! Andũ aitũ mũrĩega, andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngethia iciariera. Bwana asifiwe. Hey, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Rĩu rĩ, nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa mũnene gũtũcerera? Njoniai na guoko marĩa marakenete nĩ ũndũ wa gũka kwa rais wetu William Ruto. Mheshimiwa Rais, umeshaongea kwa niaba yetu sisi zote wale ambao tuko kwa serikali. Rais, mimi nishukuru kwa sababu kupitia ziara yako hapa umekuja hapa kutusaidia maneno yetu ya Othaya hapa na Nyeri kwa jumla. Mumesikia rais ameongea kama dakika mingi zaidi ya 40 na hakuna hata sentence moja rais ameongea mambo ya siasa. Hajataja chama ya siasa, hajataja maneno ingine ya siasa. Rais ako hapa ziara ya maendeleo. Niguo kana tiguo? Nema kana tema? Na ukisikiza rais amesema ile kazi amefanya ile miaka miwili na nusu imeisha, vile amekazana kahawa yetu ambaye ilikuwa 60 shillings sasa imefika 110, 120, 130. Vile amekazana, vile average price ya majani chai kilo moja ilikuwa 44, now the average price is 64 shillings per kilo. Amekazana kiasi vile maziwa ilikuwa inatoka 37, 33, 35 shillings per kilo, sasa imekaribia hapo shilingi 50 kwa kilo. Rais vile vile ameeleza kazi ambayo amefanya kuongeza stima, kujenga masoko kama hii na pia mambo ya maji na ile mambo ambayo tunataka. Kwa hivyo mimi naona hivi, kwa sababu najua hii mji ya Othaya na sehemu hii ni sisi watu ya Mount Kenya tuko na heshima kubwa na sehemu hii ya Othaya, kwa sababu sehemu hii ya Othaya ndiyo ilitupatia kiongozi rais wetu wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, hayati Mzee Mwai Kibaki. Na Mheshimiwa Kibaki miaka yote ile amekuwa vice president zaidi ya miaka 10, akakuwa waziri hapo mbeleni, akakuwa rais miaka 10. Sisi ambao tulikuwa vijana wake, alitufundisha siasa nzuri, siasa safi ya kuweka masuala ya wananchi mbele, mambo ya wananchi mbele. Siasa inakuja wakati wa kampeni, Na mimi naona ile kazi Mwai Kibaki alifanya, na unajua rekei mwire Mwai wa Kibaki support ĩrĩa nene mũno gũkũ Mount Kenya ya Mwai Kibaki yaumaga na kũrĩa Meru, nĩ ma kana ti ma? Marafiki wake wale sugu, Mzee Mwiraria marehemu, Mzee Kiraitu, watu ya Meru walishikilia Mwai Kibaki mpaka dakika ya mwisho. Hata hapo mbeleni, wakati watu wengi hawakuwa wanaona kama atakuwa rais, hata within Mount Kenya watu wengine walikuwa wanaona kama Kibaki hatakuwa rais. Watu ya Meru walisikilia yeye mpaka akakuwa rais, na alitufundisha vizuri, akaachia Uhuru Kenyatta na yeye akatupeleka vizuri, akatupanilia barabara yetu mahali Mwai Kibaki alibakisha Kenol, Mwai Kibaki akasongesha ikiendekea Marwa. Nimalizie kwa kusema mimi nikiangalia huyu rais wa tano Mheshimiwa William Ruto ameshikilia ile siasa nzuri tulifundishwa na Mwai Kibaki ya kuweka mambo ya wananchi mbele, maneno ya maendeleo mbele, mambo ya siasa inakuja mambo ya kampeni. Na hiyo amri yote rais ametoa kwa wizara mbalimbali, ile amri zote rais ametoa hapa, mimi kazi yangu kama naibu wake ni kumsaidia, ni kutafutana na wenzangu wale ni wa mawaziri, wale ni ma PSS, kuhakikisha kwamba amri za rais zinatekelezwa kwa muda ufaao, ndio rais akuje hapa kucommission complete project, kwa sababu rais hawezi kuwa ndiye anatoa amri na ndiye anafuatilia. Nema kana tema. Niendelee na hiyo kazi ya kusaidia rais, nisukume maendeleo. Jonia inajara mama uga tuendelee. Thank you very much, Mr. President.
Muite Kahiga Mutahi, gavana wetu wa Nyeri, awasalimie.
Othaya oye! Othaya oye! Mathingira kenda mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Nĩ mwakenia mũno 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 nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mũthamaki. Nĩ mweka wega mũno tondũ mũtinangũithia. Ndĩramwĩrire mũrũga mũthamaki na nĩ mwĩkĩte ũguo. Nĩguo. Your Excellency, kuna mambo mawili tu. Kitu cha kwanza nataka kukushukuru kwa sababu tumepigania ile board na sasa umeiweka. Ile kitu imebaki ni hiyo equipment. Ikikuja tunashukuru. Niko na shida na hawa watu wa Othaya na Mukurweini. Kuna watu wanaitwa WASREB, wale ambao wanaongeza maji. Sawa. Your Excellency, Your Excellency, tulia, tulia ndio tueleze rais. Nimefanya mikutano na hao watu mara tatu. Wameweka maji Othaya, Mathira 125. Wakakuja hapa wakaweka 95. Nikawaambia that is too much for our people. Na tungetaka tuteremshe. Your Excellency, kule Mathira imekuja 80. Hapa wameleta 75. Bado watu wanalia. Tafadhali ninaomba kama ingewezekana, tafadhali sukuma ndio tuweze kutengeneza hiyo maneno. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Nataka tuambie rais kitu kingine. Neguo. Wakati alikuwa anatafuta kura, alikuwa anakuja kanisa hapa, anakuja Harambee, anakuja kutusalimia. Sasa tunataka arudi. Ama nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnasemaje? Si ni namna hiyo? Bas, ukirudi uende salama na tumekushukuru. Thank you.
Jua ile wakati mlinipatia ile kazi kidogo mambo ilikuwa ngumu, nikajaribu kunyorosha nyorosha, sasa ndio mnaniona hapa.
Sasa mimi nitakuja hii Othaya mpaka mtaanza kuuliza, kwani huyu mtu hana mahali pengine pa kwenda? Sasa nyinyi mujipange, mujipange, nitakuja hapa mara nyingi. Na unajua sasa, siku ile nilikuwa ninakuja na kurudi mbali. Siku hizi mimi niko na nyumba hapa hapa Sagana. Sasa mimi nitakuja hapa jioni, usiku, asubuhi nitakuwa area. Sama hiyo na hiyo maneno ya maji, sawa sawa. Simesema iko matatizo ya maji hapa. Hawa watu wa WASREB na watu wa county, mambo ya maji lazima mketi chini na msikize sauti ya raia. Ile raia wanasema mupambane na hiyo, sawa sawa. So nimesikia vile mmesema, na tayari ilikuwa imenifikia na kulikuwa na mjadala na mazungumzo, na mimi nataka niulize Council of Governors, nyinyi kina Mutahi mkusanyane Council of Governors, mketi chini na waziri na WASREB, ndio tuhakikishe ya kwamba ile bei inafikia mwananchi ni bei ambayo mwananchi anaweza kulipa, na tuweze kuwa na pesa pia ya kuendesha miradi yale mengine. Wacha nimuite mjumbe wetu wa hapa Mount Kenya wa